Maana yake hiyo ni afro unalolitengeneza, unajua maana yake? Mtafuatilia. Lakini maana yake ni hivi: ni anayeingiliwa kinyume cha maumbile. Kwa hiyo endelea kutangaza kwamba unaingiliwa huko. Si jamani, dhambi ni mbaya na ukiwa unaizungumza haipendezi sana. Mbaya sana. Denge. Mungu alishasema zamani usinyoe denge, akamaliza. Sawa na alivyosema usiue. Alimaliza. Alafu inakuja na watu wa hapa tu Zaire, eti inakuwa fashion duniani, panki, ninyoe kisabato. Tujueni nyakati, tunaishi wakati mbaya sana huu. Tusipojua shetani ataitumia hii sanaa kutumaliza kabisa. Baada ya kuitumia kwa utukufu wa Mungu tutaangamia bure. Mwisho, rock music inawafanya watu kuwa na tabia ya kutojali. Watu kuwa na tabia ya kutojali inaitwa reckless behavior. Kwa hiyo wanakuwa watu wasiojali. Kwa hiyo wanafanyaje? Wanakuwa watumiaji wa madawa ya kulevya, hawajali hata kama wakionywa, hawajali. Unprotected sex. Usishangae saa hizi vijana wengi wanavaa viatu bila socks. Kuna tafsiri yake. Casual sex, drunk driving. Yani rock kwenye haisi, rock kwenye mabasi, rock. Mawakala wazuri wa shetani. Wasafiri hawajaomba wawekee muziki, lakini walikuta humo wanachezea viuno, umekaa na mama mkwe hapa. Tuchagueni njia nzuri ya Mungu na Mungu atatusaidia. Haleti mambo haya kama kwamba amekuja kupasha. Mimi sipashagi watu, mimi nasema ukweli wa neno la Mungu peke yake, maana sijaumbwa kupasha watu. Nimeumbwa kuwasaidia watoto wa Mungu wajue njia, wamtii Mungu, wafae kwa uzima wa milele. Ndio huduma ninayofanya. Na wachungaji wenzangu wote hapa wanafanya huduma hiyo hiyo. Tumsikilizeni Mungu. Asije akatuandikia kama alivyoandika kwenye kitabu cha Amos kwamba ondoeni kelele zenu, ondoeni na vinanda vyenu,